Yani licha ya kwenye masuala ya music, lakini hata kwenye mambo ya media unahusika. Na sijui umeona nini utaniambia, lakini watu we know ni kwamba kuna baadhi ya show unazisimamia, lakini recent juzi hapa tuliona show yako wewe Sallam SK pamoja na Fid Q The Joint.
Oh yeah.
Yeah. Sasa hivi imesimama kidogo na tutuambie what's happening.
Imesimama kidogo, yeah. No, zinakuja zaidi. Yani tunarudisha kila kitu. Ni kwa sababu kipindi ambacho tumesha, unajua unavyorekodi vipindi, tunarekodi labda season moja, vipindi 13, episode 13. Kwa unavyorekodi sometimes unakuta ukasafiri ukaenda kule, unakuta vile vinaisha. Yani timing fulani hivi. Lakini tunataka kurudisha kile kipindi kwa kizuri sana. The Joint, Mkasi, siasa za siasa, ngazi kwa ngazi, na hata kuna vingine vinatakiwa virudi vyote.
Yeah. So kwenye hilo, kwa sababu wewe ni expert pia wa media, unadhani kuna kitu gani kinamisa sasa hivi kwenye media ambacho ukitazama unaona kinabidi kifanyiwe kazi ama kikiongezwa itakuwa bora zaidi?
No, media zinaenda vizuri zote. Zinafaa vizuri, watu wanajiongeza. Hata penyewe imekuja leo, yani ile unyama, unyama unyamani kabisa.
Oh yeah, oh yeah.
Yani wallahi sikudanganyi. Kwa online wajipange na maswali mzee wangu. Ndio maana ukuta mtu mwingine akosa opportunity kwa sababu unaona, huyu ataniuliza kama yule. You know, maswali ni yale yale, vitu ni vile vile. Unaweza kuta unakuja wewe hapa unaanza kuulizwa maswali ya mtu mwingine. Umeelewa? Wakati mimi nimekuja hapa kwa ajili ya time yangu mimi mwenyewe binafsi, you know what I mean? Sasa hivyo ni yani, au unaweza kuta unafanywa interview kwenye titles zinakuwa zimeandikwa style nyingine, mwingine hawezi kusikiliza interview alivyochukua pale juu ndio hivyo hivyo.
Luambano, nafikiri unamsikiliza master uko anachokuambia.
Drama inakuwa mingi sana yani. Kwa hiyo sometimes mtu unakuta unasema, bana, mimi sifanyi hizi nani hivi.
Yeah.
Okay.
Umeelewa?
Walimuunganisha siku moja, nimchekeshe AY, walimuunganisha siku moja Mwana FA pamoja na Chidi Benz kwenye uzinduzi wa Bongo FM Mbagala pale.
Yeah.
Wakamweka Mwana FA, akamweka Chidi Benz, wakamweka na Mama Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Rais.
Kwa simu? Kwenye simu au kwenye nini?
No, kwenye YouTube zile channel, so zile cover zile.
Oh. Oh, okay.
Alafu title kaandikwa pale, Mheshimiwa Rais awashindanisha live bila chenga Mwana FA pamoja na Chidi Benz.
Sio sahihi bana. Yaani hivyo vitu kama hivyo ndio vinafanya yani mtu atakwambia nataka interview, unaona wewe unanitania.
Yeah.
Yeah.
Inakuwa haijakaa.
Yeah, sure, yeah, for sure.
Yeah, kuna
Kuna line moja ulipigaga kwenye ngoma yako ya Master. Ulishia kusema kwamba huna tabasamu sana nikiona tuzo, nikiangalia tuzo za MTV. Kundi moja kati ya Jay-Z na Kanye West.
Kanye West na Jay-Z.
Afu kaendelea pale mbele, seems like kuna hauioni ikitokea katika hivi miaka ya karibuni.
Ndio wajipange sasa.
Kuna namna huioni kabisa hiyo kitu ikijirudia tena.
You know why siioni?
Yeah.
Ni kwa sababu watu hawataki kutembea, watu hawataki kuinvest. Na sasa hivi muziki ushakuwa biashara, kwa hiyo ukitaka hela nyingi, ukitaka hela kubwa inabidi uweke hela pia. Kwa hiyo ni muhimu sana kuinvest. Yaani sometimes unajua hip hop ilivyo ni kuna challenge wenzako, alafu na sababu mimi mkali kuliko nyewe wote wote na wakali.
Yeah.
Unajua vitu kama hivyo, lugha na kaga hivyo.
Sure.
Lakini ni ile kuamsha nao bana, mchangamkeni na nyie fanyeni mambo kidogo namna gani.
Yeah.
Umeelewa?
Yeah.
Yeah, na kiukweli wewe kuwa category moja na Jay-Z na Kanye wakati ule ndio wote wa moto sio mchezo ule mzee.
Not a joke. Yeah.
Umeelewa eh?
Yeah.
Yaani ni kitu kikubwa, ingawa mimi nachukuliaga vitu kawaida kawaida, lakini sio kawaida. Kuna wakati wewe mwenyewe unajiangalia kwenye kioo unasema hivi ni mimi au ni nani? You know?
Yes.
Yeah. Yeah.
Kuna tuko live pia kupitia YouTube channel yetu, natumia Bongo TZ FM. Liandike swali hapo kwenye Instagram pia ni Bongo TZ FM, Twitter tunatumia pia namna hiyo, alafu maswali yako utakuja kuyawakilisha humu ndani. Wakati AY unapiga story na kumzungumzia MD ambaye anakusimamia wewe, umetaja movie hapo kidogo ikanichanganya, imenifanya nirudi kama sikosei ni mwaka 2000 na hivyo wakati mnatengeneza movie ya Girlfriend.
Yeah.
Yeah.
Anaanza kucheka kwanza.
Bwana, kuna vitu vingi sana kwenye hiyo movie. Movie ya Girlfriend.
Shamona AY yuko kama Msomali ndio hiyo.
Yes, AY kama
Unajua ile movie inaitwa Captain Phillips. Yeah, look at me now, I'm the captain.
I'm a captain.
Anakwenda kama Captain Phillips. Sawa bana. Movie ya Girlfriend, nataka uniambie kitu kuhusiana na ile movie. Kwanza ulikuwa unataka kucheza kwa sababu acting ni moja ya kitu unakipenda, ama ilipaswa ucheze kwa sababu ilikuwa inawahusu pia wasanii wa muziki na washikaji zako labda walikushawishi kwa namna moja ama nyingine?
Labda nikikurudisha nyuma kidogo enzi za Umitashumta.
Sisi drama yetu inaita drama.
Yes.
Mimi nilikuwa mwigizaji bora bongo nzima. Ilifanyika Mwanza 95.
Oh.
Umeona eh?
Yeah.
Kwa hiyo mimi kwenye kuigiza yani ndio nilianziaga huko. Kwa hiyo Fuka Girlfriend nilikuwa tunaangalia tu mtonyo upo. Umeona? Upo, lakini tukasema ni kitu ambacho ndio kilianzisha industry ya movie, yani ile official kabisa. Yeah, so tulivyoitwa nilikuwa tayari mimi nazoea kamera. Ukiangalia hata kwenye video ya upo hapo, mimi nilikuwa naitwa The Butcher mle ndani.
Yeah.
Yeah.
Chinjaji sijui nini nini, yani ile yani kinigeuza, yani kusema niwe mteja nageuka kama mteja, kiwa katili katili, unajua zile.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Ile ilinipatia hata movie nyingine ya South ambayo sikuweza kuifanya kwa sababu mimi nilikuwa nimesafiri.
Okay.
Yeah, kwa hiyo kwenye upande huo kwa acting nakupenda, lakini kunahitaji time na unafaidikaje?
Okay.
Yeah, karibu Bongo.
Karibu Bongo.
Bongo Flava Hunters na karibu sana Bongo FM. Yeah.
Yeah.
Tuko sawa eh?
Yeah, kabisa.
Umepewa heshima kubwa sana kwenye Bongo Flava Hunters. Na umebadilishiwa mpaka location bro.
Kabisa. Shukrani sana. Sasa utanitafutia shida na TID bali complain. Kwani yeye kaimba kule afu mzee kaimba huku? Kaambia kini TID, mimi si ndo nimekupelekaga studio mara ya kwanza. Wewe mablaza anaimba huku, wewe mdogo kaa kule.
Ali catch feeling kweli ama alikuwa anazingua?
Hamna, tunataniana tu.
Okay, ina maana gani ile kwenye hasa hasa kwa wasanii ambao mmechonga barabara?
No, ni kitu kizuri by the way ku appreciate energy ya mtu, ku appreciate mchango wa mtu. Hata wewe mwenyewe unaweza kupiga kazi yako miaka 20 ofisi kasema bana, au watangazaji au nini, yani industry kasema bana, ngoja tukupe heshima yako. Ni kitu kizuri kiukweli, yani kiukweli kabisa.
Yeah.
Nijisikia vizuri na nilifanya kazi nzuri, ni perform nyimbo 28.
Okay.
Lakini nilikuwa nataka nibutue 36.
Oh yeah.
Yeah.
Hamna backup, hamna nini, mnakamua tu.
Yeah.
Mwana FA alifurahi sana ile siku. Nilimiss Crazy GK.
Je, HK tulikuwa tumemwalika lakini akapata changamoto kidogo, akawa ameenda Mbeya, kwa hiyo akashindwa, lakini alikuwa tumejipanga wote. Yeah. Sasa sometimes mtu akipata changamoto fulani unaendelea kufanya mambo mengine.
Kwa moment ya stage namna ile, yuko wewe, yuko FA pembeni, haikuwa inafanya mna miss kuirudisha East Coast?
For real.
Unajua sisi waga sipendi kuliita kama ni kundi, sisi ni brotherhood. Yaani sisi kama tumekuwa kama ndugu fulani. Kwa hata wakati ule tunapitia mieusho mieusho, lakini bado tuko, kitokea msiba tuko wote, kitokea sijui harusi ya nani tuko wote, you know. Lakini ni vision tu zimepishana, basi watu wanaendelea kufanya kazi zao. Kwa hiyo tutafanya vitu fulani hivi.
Yeah. For real.
Kuna vitu fulani vitafanyika.
Me, yeah. Nataka utuambie kuna details ndogo ndogo ambazo waga tu tunaambiana bana mtaani bana, bana mtoto wa kiume za kuvaliwa mkono wa kushoto bana, kuna vitu fulani ewe ukipita toka zamani ana utaratibu wa kuvaa saa mkono wa kulia. Inawezekana ni kitu kidogo lakini maybe ina maana. Na AY mara nyingi sio mtu wa kuvaa machata ambayo yanakuwa kama mabango hivi, kama ili lango ile, yani brand fulani za watu sio vitu vyake. Ni miko ni nini ambacho umezingatia au ni moja ya branding?
Tafuta watu wanaovaa saa mkono wa kulia kwanza.
Yeah.
Mimi, 50 Cent, Obama, Mzee Mkapa, marehemu, Mungu amrehemu. Wewe tafuta tu.
Yo.
Ndio utaelewa hawa ni magenius. Nawaambia ni kweli. Tafuta watu wanaovaa mkono wa kulia.
Bwana mimi nabadilisha.
Kwani shingapi?
Hii inakuja naturally, yani sio kama
Haiwezekani kabisa.
wala sikudanganya.
Hivi
Yeah.
Wewe mimi nakwambieni,
AI.
Yeah.
angalieni, nawapeni kazi, mtakuja kuwasimulia siku nyingine watu. Tafuteni watu wanaovaa mkono wa kulia sana. Alafu angalieni mienendo yao na
Tuko vizuri.
Usiseme wewe.
Yeah.
utaratibu mwingine.
Na kuhusiana na kuvaa mabango.
Sasa kuvaa mabango mimi navaa kutokana na kitu ambacho nazingatia. Kwa mfano hii Karibu Bongo hii ni chata la mdogo wangu ambaye pia nafanya naye business hii.
Yeah. Yeah.
You know? Kwa hiyo uvai vai tu.
Yeah, mambo ya branding.
Yeah.
Yeah.
Hivi AY bana, unajua kwenye kizazi hiki cha masuperstars au watu maarufu, watu wakubwa, kumekuwa na utaratibu, tunafahamu watu wa karibu ama ndugu wa hao watu. Hatuioni hiyo kwako, hatumjui ndugu yako yoyote. Au sijui labda tu mimi nimepitwa.
Wewe ushamwona dada yake Jay-Z?
Hamna bana, hiyo utaratibu tu. Kuna watu wale wanasemaga bana acha si hata hamna issue.
Maana kama ukienda pale Usafini Diamond kuna Esma, kuna Mama Dangote, kuna Romy Jons, kuna Eli Santos.
Sasa yategemea na utaratibu wa ndugu zako. Si wakataze, lakini pia si support iwe hivyo kwa mimi ninavyoona.
AY ni tajiri.
Ndio maana unamuona hata mkidi wangu sasa hivi simuweka kabisa. Yaani nitamweka labda birthday yake mara moja hata kwa mwaka. Lakini eti mtoto wa miaka 3, miaka 2 eti ana Instagram page anasema daddy I love you, anasema I love you too. Huo ndo uchizi.
DJ Steve International.
Ah, yuko wapi wewe? Tampasua huyo.
Wewe ajaja leo.
Eti mama I love you, I love you tu wewe mzee wewe, sikizeni bwana. Yaani unawezaje kujichatisha yeye mwenyewe?
Yeah, thank you uncle.
No, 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 that's uongo kweli.
Sure, ni kweli
Yeah, true.
Kweli, yes.
kabisa.
Unajitekenya unacheka mwenyewe sasa ukichaa huo tayari.
Sometimes kwa ajili ya kutengeneza michongo na nini.
Branding mwaka gani bwana? We mwache mtu afike miaka yake 18 achague aingie asiingie kwenye social media.
Yeah.
Umeelewa?
Tuna
Yeah.
Usimchagulie vitu. Ndio unakuta mtu ana mtoto kamtia bonge la mjezi wa sijui Arsenal sijui nini.
okay.
We mwache atachagua mwenyewe.
Anamsema Madisa.
Madi mitama mingi na muhusu ule.
Kapitia. Ewe ngoma yako ya yule ina kama remix mbili. Kuna ya kwanza ulifanya na yule jamaa Vulture, thanks kutoka yes Vulture.
Ah, the Vulture. The Vulture wale walilazimishaga tu.
Waliforce, yeah.
Sikudanganye wale. Akiwa wanangu wale hawana noma. Unaona kwa hata si nani, lakini pia yani inaweza kuichezea, mimi naweza kutengenezea aina hata nne zingine za muziki wa wimbo huo mmoja.
Yeah. Yeah. Oh.
Yeah. Yeah, kwa hiyo inaweza nikacheza cheza nazo. Kwa mfano unaona kama ile leo nilifanya leo leo nami nasema, you know, hiyo nikafanya na Avril.
Oh.
Hiyo hiyo nikafanya reggae na Wahu.
Yeah.
You know, kwa hiyo naweza kuifanya hii ikawa deep house.
Oh.
Yeah, lakini ni jinsi ya kuigeuza. Hiyo ndo maana ya wanasema ni talanta yangu ni kuwa ni mimi ni versatile. Naweza kuchange anytime nikitaka.
Hivi Marioo amepata bahati kiasi gani kukaa kwenye ngoma yako?
Au wewe umepata bahati.
Mario kiboko rafiki yangu. Nimemwambia saa 2, saa 10, saa 10, saa 2 usiku. Ah, saa 10 ashatengeneza beat, kasha rekodi. Anasema wewe mzee hii hapa.
Ukizingatia wewe ndo mtu wa muda, unajua AY moja kati ya sifa zake
No, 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 no.
Yeah.
Eh.
ni kwenda na time sana.
Alituambia Salmen jana bana, kwamba nilishtuka.
Oh, Samin.
Yeah.
Alikuwepo hapa jana.
Ah, nice, nice, nice.
Akasema alikukuta studio akasema
Mapema.
Ah, mi time mwenyewe nimechelewa tu kidogo leo, nimejisikia ovyo.
usingekuwa mkali ningeshaondoka.
Yaani sipendagi kukaga nje ya muda.
Yeah.
You know, ukiwa ndani ya muda utaona tu vitu vyako vinaisha tu vizuri tu.
For real.
Ukijitengenezea mazingira ya kufuata muda, kila kitu kinakuwa vizuri.
Yeah.
So turudi hapo kwa Marioo hapo.
Kuna chuma akiendage na muda kinaitwa Farid Kubanda. Utasikia better late nini?
Better late than never.
But never. Naambia nitakupasua umechelewa wewe. Umesema kwa Marioo?
Nataka yeah.
Kwamba amepata bahati kiasi gani kufanya collab na wewe.
No, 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 ni kitu kizuri.
Unajua watu wanakuhitaji sana.
Yaani sasa kama mi Snoop Dogg ananiambia Gin and Juice tu rekodi wote.
Wewe.
Hiyo ni unajua ni kitu kizuri sana ya.
Yeah.
Okay.
Na kiukweli sikudanganyi. Kaichukua wimbo kama wa kwake.
For real.
Yeah.
Challenge za vijana unaziona.
Hata hapa yenyewe alikuwa ananipigia hapa sasa hivi. Najua nikitoka ndo nitampigia simu. Yaani tunafuatilia na video ndo tuna shoot sasa.
Okay. So najua tumeshasikiliza mara nyingi sana yule ya kwake AY ambayo amefanya na Marioo, so tutakwenda kusikiliza pia leo kwa mara nyingine kupitia Flavor ya Bongo FM. Nataka tumalizie kitu kimoja. Wakati na kagua kagua makalabrasha mengi ya mitandaoni, sijui labda kama hawajaweka, nikagundua kwamba wewe na Professor J hamjawahi kuwa na collab ya pamoja.
Wewe umefeli kweli. Kuna wimbo unaitwa Nawakilisha.
Na wakilishi. Ah, yes. Ni basi mtandao.
Huo na kuna mwingine mpya wa kwake nimerekodi naye utatoka. Nimesema tu kwa sababu umeniuliza, lakini anatakiwa aseme yeye zaidi.
Oh yeah.
Aha.
Lakini Nawakilisha humo ndani ndo tumepigana sarakasi humo.
Lakini pia ewe kuna baadhi ya wasanii wa karibu kabisa na wewe. Tunaona kabisa maybe ni marafiki lakini hamjawahi kugusa mkono. Kuna maybe kuna vitu unazingatia, eh?
Yeah. Exactly. Yeah. Kwa sababu sio kila artist anaweza kuimba na artist. Jana washikaji wangu kibao, yani tuko wote karibia kila siku lakini hatujarekodi wala yani hata mara moja.
So kila.
Umeona?
Yes.
Ni ndo kama juzi juzi kwa na Chege.
Yeah.
Chege nakuwaga naye muda wote.
Yeah.
Lakini mimi na Chege hatujai kuimba ujue.
Bana.
Inaweza kutegea huko mbele au inategemea, lakini ni mimi naamini kwenye sauti, uimbaji na kila kitu. Yaani mnaweza kulazimisha afu isitoboe vile vile. Naweza mkapiga kweli ikanyanyuka mpaka mkasema kwa nini hatukufanya zamani. Yeah, kwa hiyo hiyo ni sahihi, uko sawa kabisa.
Hivi
Mimi na Dully hatujai kuimba.
For real.
Yaani ule tu amen amen. Mimi kasema tu Mungu niongezee basi.
Mm.
Lakini mimi na Dully tunapanga mipango mpaka kesho kutwa.
Yeah.
Hivi ni sahihi, mimi nataka nimalizane na Master.
Tutegemee
Ni sahihi kinachozungumzwa kwamba kuwa na pesa nyingi sana ni rahisi kumpata mtu yeyote, lakini ni ngumu sana kukaa kwenye mahusiano yakadumu.
Mimi naamini kwenye nature ya mtu. Yaani kuwa na hela nyingi alafu kwa mahusiano hauwezi kudumu.
Inakuwa ni changamoto.
No, inategemea.
Lakini unampata yeyote unamtaka.
Inategemea the way asa unampata kwa ajili gani?
Umtumie kukidhi haja zako.
Fastaruka au future.
Sometimes inakuwa future leo alafu hamfiki kwenye future.
Kwa hiyo ni kwa sababu unatumia mzigo. Sasa hapo mnatoboaje mzee wangu?
Uwezi.
Upendo utakuwa wa plastiki huo mzee.